Wow, wow, wow. Unamuona mtoto Nandy? Hebu cheki vitu hivyo. Ni balaa tupu mzee mwenzangu. Alafu kama mtaani kuna story fulani hivi, wambea wanadai kwamba siku hizi kama ile control button haipo. Mtoto anajiachia sana, mtoto yuko huru. Alafu inasemekana hata wale vijana ambao siku za nyuma kama walikuwa wanakaa mbali, sasa hivi hawaogopi tena. Wako closed, wanasogea sogea, hakuna shida. Wewe unaonaje hizi pozi? Uzungu mwingi, kiki au ni kazi? Ameshaenda international by the way. Kwa hiyo tuassume ndio kimataifa hivi eh? Mimi sijui, ila naona kama this is not the Nandy ambaye tulikuwa tunamjua mwanzo. Yule Nandy fulani hivi ambaye alikuwa anaonekana kama church girl, na hata alipopatwa na matatizo tunakumbuka picha yake ile kwenye kinanda kapozi nini, mtoto wa kanisani anaomba msamaha, jamani samanini samanini, imetokea haitajirudia tena. Alafu sasa hivi kama it's like good girl gone bad, na tunajua what happens when good girl gone bad, ndio basi tena. Au tuseme kuna upande wa pili wa maisha ya kazi na upande wa pili wa maisha ya Nandy ambayo tunatakiwa tutofautishe. Mimi sijui, story nyingi anaweza kawa nayo Nenga ambaye anaonekana kuwa mtu wake wa karibu, lakini sisi tunaamini kuwa ni mtu wake kwenye mahusiano. Ye kama yuko poa na hili, sisi ni nani tusiwe poa na hili? Ingawa komenti zake zinaonyesha kama anaugulia maumivu fulani hivi. Si unaona hapo kwenye comment? Yeah, that comment, hebu isome. Nenga anasemaje? Mimi naona kama anaumia hivi, kama hapendi sana hichi kinachofanyika, lakini ndio kazi sasa, ndio baby kashafanya, unafanya nini? Hebu niwekee comment yako hapo chini afu niambie wewe unazionaje hizi picha za Nandy ambazo ziko kwenye mitandao leo. Ni Nandy yule ambaye wewe ulikuwa unampenda na kupenda kazi zake, au kuna mabadiliko? Na mabadiliko hayo unayapenda au no? Arudi kuwa yule wa mwanzo ambaye alikuwa Nandy fulani hivi decent. Mimi sijui bwana. Tuzungumze kwenye comment. Subscribe, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.